Pekee nimewapongeza sana waandaji hawa wa maonyesho ya Karibu Kilifair. Maonyesho haya yalianza mwanzoni mwaka 2015, wakati huo ikiwa ni Karibu na 2017 wa Kilifair na wenyewe wakaandaa, lakini baadaye wakaona waungane, na yamekuwa ni maonyesho ambayo yameendelea kuwa na mafanikio makubwa mpaka sasa. Ukiangalia kwa maonyesho ya mwaka huu ambapo yamekuwa yakifanyika kila mwezi wa 5 au wa 6, ni maonyesho ya siku 3 ambayo inakutanisha wadau wote wa sekta ya utalii kwa hapa Tanzania, kwa Afrika Mashariki, kwa nchi mbalimbali za Afrika, na tumeweza kufanikiwa hata kupata wadau wengine waonyeshaji na kampuni za wakala wa utalii kutoka nje ya nchi. Wameweza kupata zaidi ya waonyeshaji 460 ambao wametoka katika nchi takriban 42. Kwa hakika ni mafanikio makubwa sana. Ukiangalia mwaka jana waonyeshaji walikuwa 400 tu. Kwa hiyo tunaona kwamba maonyesho haya yanaendelea kupata umaarufu kila mwaka unapoendelea kupatikana. Kwa hiyo tunaamini kwa miaka ijayo maonyesho haya yataendelea kuwa maarufu si tu kwa Afrika Mashariki lakini pia Afrika na dunia kwa ujumla wake. Tunaendelea kuyajenga na kama serikali tumeendelea kuhakikishia washiriki wote walioshiriki katika maonyesho haya ya siku 3, kuhakikishia kwamba Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kupitia serikali yake anayoiongoza ya awamu ya 6 ni namna gani ameendelea kuboresha mazingira ya ufanyaji biashara pamoja na mazingira ya uwekezaji. Ameendelea kuhakikisha kunakuwa na vivutio mbalimbali katika ufanyaji wa biashara, lakini pia vivutio mbalimbali vya kikodi kwa ajili ya wawekezaji haswa katika sekta yetu ya utalii. Lakini kwa sasa, kwa sisi ambao tumekuwa tukishiriki maonyesho kama haya duniani, unaona kwa hakika viwango viko juu sana na viwango vimeendelea kuimarika. Nawapongeza sana Karibu Kilifair, nawapongeza sana TATO, lakini pia nawapongeza sana mkuu wa mkoa wa Arusha pamoja na uongozi mzima wa mkoa na sekta yote binafsi ya Arusha na Tanzania kwa ujumla na Zanzibar kwa namna ambavyo wameshiriki katika maandalizi, lakini vile vile kuhakikisha kwamba maonyesho haya yanakuwa mafanikio makubwa.
Niseme kwamba kama Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar tumefurahi sana kwa mwaliko huu ambao tumepewa, na vile vile nichukue fursa hii kuwapongeza organizers wa hili tukio, Kilifair, Dominic na the entire team. Kwa upande wetu kama Serikali ya Mapinduzi imetupa fursa kubwa ya kuweza kujifunza na kuona jinsi gani sekta hii inavyokuwa inaratibiwa, inasimamiwa katika swala zima la promotion, na tunawakaribisha wadau wote ambao tumeweza kupata fursa ya kukutana nao waje Zanzibar. Tuna mashirikiano mazuri sana na Kilifair kupitia the Z Summit, na tunatarajia mwakani vile vile tutakuwa tuna host the Z Summit kwa upande wa Zanzibar, na imekuwa ni jambo jema kwa ujumla wetu kwamba jambo hili sasa hivi limekuwa lina mwendelezo mzuri kwa pande zote mbili. Kama tunavyofahamu, Arusha na Zanzibar ni maeneo ya kiutalii ambayo huwezi kuyatenganisha.
Mimi ni Dominic Shaw, mkurugenzi wa Kilifair Promotion Company Limited, waandaji wa onyesho la Karibu Kilifair. Kama mnavyojionea, tumekuwa na watu wengi zaidi ya matarajio yetu. Kwa hiyo ina maana kwamba onyesho hili limevuta wengi kutoka sehemu mbalimbali Tanzania, Afrika hadi dunia nzima. Tumekuwa na wageni wengi mno, na onyesho hili limefunguliwa rasmi na waziri wetu Angela Kairuki mwenye dhamana ya utalii.